Ya kwangu wewe. Nani ya kwangu? Naomba hilo dumu.
Kama una kopo nitakuweka kwenye kopo ili kuepusha wote kuingia. Kama kuna kopo ni wachotee.
Wewe chota maji kwenye kopo basi. Chota.
Hapa Mpanga Kipengere kama nilivyokuambia ni eneo ambalo ametumia Chifu Mkwawa, na eneo hili au yale maji aliyagundua Chifu Mkwawa, na kazi ya yale maji ilikuwa ni kutibu maaskari wake, lakini pia kwa ajili ya kuwabarikia maaskari wake kipindi wanaenda vitani. Kwa hiyo toka kipindi kile yale maji aliyatumia chifu na kuwapatia wale, pamoja na kuyabariki kwamba haya ni maji ambayo yatatumika kwa ajili ya kuponya na kubariki vitu ambavyo vya aina tofauti tofauti. Kwa yale ilikuwa ni maji ambayo yaligundulika kipindi cha chifu. Kwa ufupi ni kwamba yale maji kabla ya chifu alikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa alikuwa na mtabibu wake ambaye alikuwa anamtibu. Yule mtabibu alikuwa anatumia mitishamba. Yule mtabibu alishindwa kumtibu ule ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua chifu. Sasa chifu alikuwa amelala, akawa ameota ndoto kwamba kwenye pango pembeni kuna sehemu maji yanachuruzika. Chukua yale maji, nawa, ukiamka tu ugonjwa utakuwa umepona. Kwa hiyo chifu alivyofanya, alipoamka kwenye ule usingizi, ilibidi atoke pale aende kwenye ile eneo. Baada ya kufika pale akakuta kweli maji yapo na alikuwa hajayaona. Maji yapo, akachukua yale maji, akanawa, akajimwagia. Ghafla tu ule ugonjwa ukawa umeondoka. Kwa hiyo toka kipindi kile chifu akasema haya ni maji ya baraka, yanaondoa kila kitu, magonjwa, nuksi na vitu kama hivyo.
Kubwa kabisa ni kuhakikisha miundombinu yetu ya barabara inapitika muda wote, kwa sababu utalii unafungamana kwa asilimia kikubwa na miundombinu. Nikisema miundombinu namaanisha barabara, namaanisha viwanja vya ndege vidogo vile ambavyo vinakuwa ndani ya hifadhi, namaanisha maeneo ya malazi ya watalii kwa maana ya kambi za umma au campsite ama lodges au tourist banders au vitu vinavyofanana na hivyo, kwa maana tunaita tourist accommodation au tourist facilities. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kama mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA na serikali kwa ujumla wake tutaendelea kuvitilia kwenye mipango yetu mikakati ya kuhakikisha uhifadhi wa Mpanga Kipengere, uhifadhi wa nyanda za juu kusini unainuka na tunafikia yale malengo ya serikali ya kukuza utalii wa nyanda za juu kusini. Kikubwa kabisa watalii wanachovutiwa kwenye eneo hili ni ukifika hifadhi ya Mpanga Kipengere, tofauti na hifadhi nyingine nyingi, vivutio vyetu vingi unaviishi. Nikisema unaviishi ni kwamba unakuwa sehemu ya hicho kivutio.
Kuna tangazo nilipewa na afande hapa, anasema ni kwamba
Kwa mfano, sisi kama hifadhi ya Mpanga Kipengere, kivutio chetu kikuu ni maporomoko ya maji pia na maua.
kila kitu kinapatikana hapa, Msijisikie wanyonge, vinywaji kama kawaida.
Maua yale ya asili kabisa, tuna bustani ya maua ya asili. Lakini maporomoko ya maji unayaishi kwa namna gani?
Vile vile kwa yeyote yule ambaye anajisikia kuimba na sisi anaweza akaja hapa, tumeweka vifaa kwa ajili ya burudani ya wote.
Kwamba unaweza ukifika kwenye maporomoko yetu ukayaona jinsi yanavyovutia, yanavyong'aa, yanavyodondoka kwenye ngazi au yanadondoka kwa mfumo wa moja kwa moja kama milingoti ile yanavyong'aa kama theluji.
Sisi tunatanguliza tu, lakini wenzetu pia, kama kuna yeyote ambaye anafurahi anajisikia anaweza akaimba, hiki tunazo za kutosha, anaweza akaja hapa tukampigia akaimba akajifurahisha nafsi yake.
Lakini kuna maporomoko yanakuruhusu wewe kuingia kule kwenye maporomoko ya maji, kwenye zile ngazi ngazi, kufanyiwa massage, natural massage na maporomoko ya maji. Lakini vile vile pia haya maporomoko ya maji yote yanatengeneza mabwawa asilia ya kuoga.
Hapa tumekuja kufurahi pamoja, au vipi?
Kwa hiyo ukiwa hapa unaweza pia ukafanya kuogelea kwenye natural swimming, tofauti na zile swimming ambazo ni artificial zinapatikana kwenye maeneo makubwa ya lodge ama hoteli kubwa kubwa.
Basi poa.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinawaleta wageni au kinawavutia wageni wengi hapa kwetu ni kuishi vivutio. Hapa kwetu tunasema unakuwa very close ama unakuwa familiar ama una immerse kwenye vivutio vyetu, hauwi distant na vivutio vyetu, tofauti na maeneo mengine ya hifadhi nyingi katika maeneo mbalimbali ya dunia na Tanzania.
Kwanza kabisa ambacho tumefurahia katika maeneo haya Mpanga Kipengere, cha kwanza ni mazingira asilia ambayo yanapendeza na yanavutia kwa kila mtu. Ukiangalia mazingira ni mazuri, like a garden, waterfalls, sehemu za kupumzika. Lakini kubwa hasa ambayo tumeenjoy ni katika sehemu ambazo za maji. Lakini kubwa hasa kuliko unapoangalia nyuma yangu kuna maporomoko ya like Kimani Waterfalls, ambapo binafsi nimeenda kwenye maji na nimefurahishwa sana na massage ambayo nimeipata kwenye maji. Unapokuwa kwenye maporomoko ya asilia natural waterfalls, unapata vitu vingi sana, kwamba una refresh minding, unaondoa stress zote ambazo zilikuwa zinakukumba. Kwa hiyo mimi na mpenzi wangu tumekuja hapa, tumeweza kuenjoy sehemu ambayo naamini ni nzuri na kila mtu ambaye ameweza kutamani. Ndio maana ukiangalia watu wengi walipokuja leo walitaka kuona Mpanga Kipengere hayo maporomoko yapo.
Yeah, kuna vitu vingi, kuna wanasema kamrudishe, umeona?
Pia ukiangalia msitu, unajua msitu nao ni kivutio. Kwenye maporomoko kuna miti mizuri hivi, umeelewa? Unajifunza. Kuna maji, yale maji ya baraka tumechukua pale, kuna historia ya Mkwawa. Kwa kweli ni vitu vingi vingi vingi, siwezi kuvitaja vyote, lakini ni vingi, ni vizuri, vinavutia. Yani kwa kweli our day was memorable.
Kwa jina naitwa Macrin Paul Sinkara. Yes, nimekuja hapa for sure nimeenjoy sana. Yaani kwanza yale maji, yani ile sauti ya maji ukisikia wanasema ni therapy kubwa sana. Yes, kwa for me nimeweza kurelease stress, ubize wa kazini, mambo mengi. Unajua ukija hapa ni kama unakuwa una refresh mind.